Nimefarijika sana kusikia Posta imeshirikiana na kampuni binafsi katika ubunifu huu wa huduma ya SWIFPACK. Ushirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi ndiyo njia pekee ya kufikia malengo kwa haraka. Ni matarajio ya serikali kama alivyoeleza Posta Master Mkuu kwamba huduma hii itakuwa na faida nyingi kwa wananchi na hivyo serikali ina matarajio makubwa sana. Aidha, kutokana na huduma hii mpya, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatarajia kuimarisha uchumi wa kidigitali, kukuza biashara mtandao kwa maana ya e-commerce na kuleta ajira nyingi kwa vijana, hususan madereva wa pikipiki ama maarufu kama bodaboda na wamiliki wa magari. Hii itakuwa ni sehemu ya utekelezaji wa vitendo wa maagizo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utekelezaji wa mkakati wa uchumi wa taifa wa kidigitali ambao aliuzindua yeye mwenyewe tarehe 29 Julai mwaka 2024. Serikali pia ina matarajio makubwa kwamba huduma hii itachangia kubadilisha mtazamo wa jamii kuhusu kazi za bodaboda, kwani mara nyingi bodaboda wamekuwa wakionekana vibaya mtandaoni na kutajwa kuwa changamoto mbalimbali za kijamii. Kupitia huduma hii, serikali inatarajia kuwa bodaboda wataongeza heshima ya kazi yao, kwani huduma hii itawafanya kuwa sehemu rasmi ya mnyororo wa usafirishaji wa kisasa unaochangia maendeleo ya taifa. Hii itawapa fursa za kipato cha uhakika na kufanya kazi hii itakuwa ni sawa na kazi na kufanya kazi hii kuwa sawa na kazi nyingine za usafirishaji wa vifurushi, mizigo na abiria. Kwa mantiki hiyo, ni matarajio ya serikali kuwa wadau wote wa sekta hii wakiwemo madereva pikipiki, wamiliki wa magari watajitokeza kwa wingi ili kujiunga na kutumia huduma hii ili kutumia fursa kujiendeleza kiuchumi na kijamii. Na katika kusema hilo, niazime maneno kwenye hotuba ya Mheshimiwa Bakari Asenga. Tunategemea huduma hii iende kutoa majibu ya maswali mengi ambayo yamekuwa yakiwakuta vijana na wasafirishaji wetu kutoka kwenye platform nyingi za nje. Kama nilivyosema hapo awali, ukuaji wa teknolojia una njia mbili: aidha ukop ubaki kwenye biashara ama ikutoe kwenye biashara. Na ninyi wenzetu wa shirika la Posta ni mashahidi kwamba kwa kipindi kirefu ukuaji wa teknolojia umejikuta unaondosha kwenye biashara. Teknolojia za barua pepe, teknolojia za simu za mikononi zimefanya mashirika mengi ya umma kwa namna moja ama nyingine kuanza kujiondosha kwenye biashara. Lakini niwapongeze sababu ni maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 10 Disemba 2024 Ikulu ndogo ya Tunguu Zanzibar, wakati akiniapisha kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari, kuhakikisha shirika la Posta na kampuni ya simu TTCL zinakuwa na kujiendesha kibiashara. Hiki mnachokifanya ni kuangalia zile gap za biashara ambazo ninyi mlikuwa na control kabla, lakini sasa mmeondoshwa kutokana na ukuaji wa teknolojia, kuweza kufili zile gap kwa kutumia teknoloji, kuweza kufikisha kile kile mlichokuwa mnakifanya awali, lakini sasa katika utaratibu mpya wa kutumia mitandao na kutumia masuala ya kidigitali.